Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu hajawahi kuwaacha ambao wanaomtegemea. Mungu hajawahi kuwaacha wale wanaomtumaini. Anasema katika kile kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wala wakaa milele. Nataka nikwambie ndugu yangu, UKIMTEGEMEA Mungu katika tatizo lako, katika familia yako, haitatetereka kamwe. UKIMTEGEMEA Mungu katika familia yako, katika ndoa yako, haitatikisika kamwe, kwa maana Mungu amesema wamtegemea yeye watakuwa kama mlima Sayuni, watakuwa kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele hata milele, ambao hautatikisika milele hata milele. UKIMTEGEMEA Mungu katika watoto wako, hata waendapo mashuleni, hata waendapo mashuleni, hawatatikisika katika masomo yao, hawatatikisika katika masomo yao, kwa maana Bwana amesema utakuwa kama mlima Sayuni. Ngoja nikwambie, Yeremia 17 mstari wa 7 anasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana Mungu, kwa maana atakuwa kama ule mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, nao uenezao mizizi yake, hata uchanua majani yake sana. Nataka nikwambie, UKIMTEGEMEA Mungu maisha yako yatakuwa yenye kuchanua. Haijalishi watu watasemaje, haijalishi unapangiwa nini kwenye maisha yako, wewe UKIMTEGEMEA Mungu mizizi yako itachanua sana, mizizi yako itakuwa imara, mizizi yako itakuwa imara, na majani yako yatakuwa yamechanua sana kwenye maisha yako, na yale